What up? Welcome East Side Podcast hapa. G kama K kama kawa. Hey, director vipi?
Fresh inakuaje?
Ah, niko bie, niko bie.
Kabisa.
Ndio tunacheki cheki what's going on hapa na pale. Kabla ya dunia iishe, unajua inaisha date 2.
The 2nd of August, eh?
Second of August, Awuor amesema get ready kabla uende vacation.
Kabla niende vacation. Eh,
Sasa ndio tunataka kucheki, amekuwa akiponya watu all over. Acha tuone vile hii prophecy itaenda.
Yeah. Na hiyo inakam after Girlfriend's Day, eh? International Girlfriend's Day, which is tomorrow actually, 1st August, right?
Ah, ni kesho. By the way ni kesho eh.
Plans?
Plans we confirm nothing, nothing. Tuko tu.
Ah, sasa acha tuone, but hii story imekuwa since long time na cheki. I think millennials wanaweza tell hii story.
Alikuwa naguza TV hapa ukiombewa.
Eh, 2000, right?
Ameuguza penye panakuuma.
2000 it was rumored, Hakuna wase walibelieve hiyo story wakaend up kusell properties and all, but it's funny how people wanakuwa brainwashed sana na hizi, cause wenye wana come up na hizo story wagani hao ma religious figures tunaangalia kina Awor, yeah, kina Mackenzie, but it's I don't know how it happens.
Yeah, from two. By the way, 2000 ilikuwa iishe. Properties. Yeah, by the way, na kuchimba mashimo. Kina Owuor. Yeah.
Ni kama I would say revelation, but how they convince people now, hapo ndio kuna, yeah, but ni kama ushaikoniwa msee,
Nasema ni revelation. Inaonyeshwa. By the way, hapo ndipo tricky sasa. Utatuconvince aje the whole zi.
ni kama mi mwenyewe nishaikoniwa, so how I don't know, but it happens by the way.
Sijaikuonea. Vile alikuconvince? Aha.
Ase waga na a lot convincing power yao iko too high, and the thing is the moment msee amekusimamisha, I think wao identify like targets, atakuona tu hivi, because vile mi ilinihappenia, nilikuwa naenda kuokota birth certificate. I wanted to apply for a passport, yeah. So vile nilifika hapo, actually nilikuwa na contact person, I think,
Oh, so uko na msemo unafaa ukifika pigia huyu.
na she was a lady. I think she was the head of the hizo maofisi. So nikapewa, ukifika pigia msee, within 30 minutes mambo yako itakuwa fiti.
Kutoka uko fiti.
So mi nimeenda, nimefika, nimeingia kwa ofisi, all around kumeandikwa "Beware of conmen." But
Na ofisi ya gava.
before manze nifike kwa counter, nimemeet msee hapo.
Aha.
I think aliona tu nikisoma soma, unajua you can tell someone like huyu msee anatafuta kitu by the way anaangalia around.
Naona uko na kitu anatafuta.
So jamaa akani approach, yo ni aje? Ah, fiti, ni boy boy. So fiti sana, inakuaje? Naona uko like natafuta kitu, eh, nikamwambia anakuja kushughulikia mambo birth certificate.
Ya mambo yangu antua hapo.
Yeah, akamwambia ah, fiti, nataka kuona madha fulani actually, nikamwambia yeah, nafanya kwa ofisi yake, lete. Akachukua documents akaangalia, okay, these are all the kama ni zote.
Sasa confirm. Ah, ziko sawa.
Sasa anataka kubuild, anataka ni trust, yeah, anajua what is, yeah, because the fact that ana confirm kama documents zote ziko ready, ziko hapo, ni kunionyesha, yeah, he knows what is required.
Aha. Trust. Kwanza di ameconfirm. Yeah.
So nikamtrust immediately, na the payment was around 320 or 420, but ilikuwa tu pesa less. So nikampiga zote, mi nikatoka tu hapo nje nimchill.
Nikamwambia tulia hapa, mpe dakika 10.
Hey, man, nimekaa kaa, huyu msee atoki nini nini azi. I think the person kwa anaenda kuona kwanza haufiki nini. Ah, akaambia nimetuma msee anakuja kwa ofisi yako, akaambia manzi ushagongwa. Walai. Akaambia ushagongwa tayari.
Yeah. Ai, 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 ai.
Sasa ulifanyaje?
Hiyo ushatokwa.
Sasa itabidi urudi kesho na hizo document. I think I went met her physically, akanieleza. So the most painful part of it ni kwamba kuna document nafaa kuendea kwa chief, man. Unajua hizo ziara za kwenda kwa chief nini nini.
Yeah.
Anyway, ilikuwa early morning hours, so nikachukua mat nikaingia mtaa tena kwa chief nikapata hizo documents. Zingine tu zilikuwa photocopies ya certs nilikuwa nazo. So kesho nikarauka, nikaenda straight nikacheki mother, nikampatia. So like kaambia okay, hang around like 30 minutes, uende upige chai yako hapo kiasi ukam, itakuwa tu ready.
Tulia tumaliza mambo yako.
Upiga lap tu hapo hivyo, cause ni hizo zinaitwa hizo district registrar office. So unapata kuna so many government offices around that place.
Hapo around eh.
Unaweza pata kuna office ya DC, kuna hiyo ya registrar, kuna ingine hapa ya agriculture, nini nini. So hiyo area ilikuwa na a lot of government offices. So that means there was heavy presence of police.
Eh.
So nikameet yule msee, so akanispot.
Ule wa jana.
So kunispot nikamwongelesha, akatoka na mimi nikatoka mbio, namfuata juu kuna sats hapo zilikuwa tu important, ni feel jo unawezaje enda na sats za mother nini nini.
Akatoka mbio. Hey. Eh, hata ungeniachia document eh.
So tuka meet karau moja, no, like vile alipiga kona hivyo kwa hiyo building hapo nje kulikuwa na desk ya karau, so kulikuwa na lady cop hapo. Ah, nikamshow msee jo jana amenifanya vibaya, akaambia unfortunately sahii hapa nikianza kumkimbiza anaweza suspect wamefanya kitu noma, apigwe ridhe.
Kitu mbaya. Eh, angushwe hapa.
So nikachorea nikasema okay, ni sawa, nililearn anyway. So
But hiyo kuconvince.
sa nikirelate hii story na these prophets wako na certain convincing power. Sijui ni juju ama ni nini, I don't want to say it, but it's there.
Kwa vile wanaweza kuconvince.
Yeah. Na the moment huyu msee amekusalimia, like amekuongelesha hivyo na ukampatia like an ear umsikize, game shot.
Ni hivyo. Sasa hapa ni kukeep your attention sasa.
Manze unapata tu unaanza like even you following the person, unaona, like kuja ni kushow ofisi ya huu msee unatafuta, manze unamfuata. Wewe unajua unaenda kuona nani, lakini sasa umeachana na hii I had destination.
Eh. Na hadi uko na namba, uko hadi na namba, unaweza kufuata huyu mzee.
So unaanza kufuata huyu msee. So ikakuwa ni hivyo. So pia wase ukiangalia juu, ukiangalia wase waga brainwashed na religion ama na ama prophets, si watu hivi hivi, si watu wa ushago, ni watu wanajielewa.
Ajaribu kuja nikuoneshe. Yeah, by the way hivi.
Ukicheck story ya Mackenzie, kuna dem fulani hapo mrembo sana alikuwa Qatar Airways.
Yeah.
So niambie airline staff anauziwaje stori za jaba na Mackenzie?
But then hadi inaenda to that extent.
So kuna kapower hapo ndani.
But then talking of hiyo power pia si Owuor alikuwa na kesi, alikuwa ame sasa tunasema aje?
So
Amerusha madha fulani. Sijui aliwa convince aje, waka convert properties wakamwekea. So sasa tena hawa family members ndio wanakuja kurealize we kuliendaje na properties ziko place fiti na imejengwa nini. Yes, hawa wanashinanga tu kotini kotini. But then sio convincing power eh.
Yeah, iko msee. Na
Kama vile pia komando weka hiyo crowd. Komando ujaribu.
by the way, sasa nikiangalia mi I don't know what to say about it, but personally sidhani kama naweza enda church yake.
Huwezi end up.
Sijaona huyu msee akisomea see ati scriptures ama nini, ni matusi, jokes, nini nini.
Script. Ah, kama si hizo nikagitaa tu ako hapo.
Naenda sijui Seattle, man, na feel.
Eh. But then ana
Alafu man ukiangalia wasee the congregation hapo, wase wamepiga, like you can tell these are smart people, but wako hapo aje mpaka mnapigwa makofi, mnaambiwa vitu haziendi.
Nzu, hebu niambie.
So
Huyu mzee anakuja naambia niko nataka kununua gari sijui milioni ngapi.
imagine na nyinyi ndo mtakuwa mnakula whatever you giving, hizo like tithe, the offerings.
Nitanunua ndege. Niko na hoteli nauza. Na unachiki anasema "Ah, ukileta chini ya thao hizi staki.
Yeah.
Hizi staki chukueni." Sasa unashangaa rada.
But then ukicheki sahii actually a big number of my youth man and wachana na hiyo generation ya kitambo, but sahii I can't say siendangi church. I do go, but kuna vile naweza sikiza sermon hivi, niseme hapa sirudi tena. Unacheki ni kama si kuja kupreach kwa gari.
Nakuwa hapa iwezi.
Ukiingia tu hivi, yes, nilikuwa nasikiza music yangu hapo, nitapause nikusikie, but siku ingine umeingia mat, msee ameingia, okay, nikafinya pause nisikie, acha msee tuone anasemaje, unacheki. Ai, lakini of course unajua kabla nini service ianze lazima pia
Mnaomba. Toeni kofia tuombe.
so nikasikia vile ameomba nikasema hapana, ai, huyu hawezi.
Hapa iwezi.
Mi nikarudisha stuff zangu nikaendelea kusikiza ngoma. So ukiangalia imekuwa kama biz.
But then nakuanga tricky. Yeah, ni biz.
Kumbuka street fulani mtaa, I think people can relate na mahali umetoka, kama ni Nairobi hiyo outskirts, kama Embani nini, mahali unakaa tu unaweza tell.
So outcast.
Church after church after church after church after church, unaona?
By ni mingi.
Like nani ziko kwa ploti, unaona? Kabla upate duka utakuwa umeruka church kama tano. So hao
Wana compete na wine.
wakianza service hao waanze, hata hakuna kusikizana. So unashindwa
Alafu hebu sema ati wako na kesha. Sasa tunarukisha mwaka wote wako na kesha. Hiyo ni kele inakaa aje?
unashindwa si nyi wote mwende place moja, but unapata huyu ni busy, huyu ako busy, huyu ako busy.
Simcombine nini moja.
So unapata even it's the reason why a lot of people now stop going to churches because ni busy.
Imekuwa ni biz kila saa biz.
Wewe nunua Bible yako, unajisomea na unajiombea, si ndio?
Leo unajiombea hapo. But then
Jesus taught us how to pray. So unaweza jifanyia hizi vitu.
na tusikize sisi wote. Nikiomba tu nikiwa nimetulia.
Ukipata place legit, na of course kuna people have been there for long, huyu ni msee legit.
It's better.
Go but hizi upcoming hapana.
Lakini mi nikicheki pia wase wamekuwa hapo hapo for long, cheki wote wanakuanga wamekafunga mbaya.
Yeah.
Wote.
Yeah.
Alafu na cheki zingine ni mtoi, huyu msee ndio tulikuwa tunajua ni pasi. Akikuja kuondokea mtoi wake ana take over.
Yeah. So inakuwa ni kama family business.
Unashangaa. Ni kama family business.
Yeah.
Mwingine ati hazie kisonga, mama anachukua.
Baby ana take over.
Sikia dad na mama. Ai.
Ai, mi nijipate naita msee dad. Wewe kwenda, siwezi. Ah, ah.
Nilikuwa nasikianga hivyo nashangaa.
Baba wa kiroho.
Hey, ati dad.
Ai, acha ikae.
Hey. Manze inakuanga ni tricky sana. Na amekafunga ukicheki kama ule wa 310, madhake yeye wamekuwa kwa hiyo biz.
Ai.
Na anakafunga mbaya.
Yeah, kuna ude mwingine mrembo pia.
Yeye na muhindi wake hapo na amekafunga mbaya sana.
Manze.
Unajua chikingi hiyo out inaitangwaje hizi mandai anaenda nazo security. Unashangaa. Anyway,
Why do you need that much security? You are already protected by the blood of Jesus.
Ah, ya, manze unashangaa sana hizi ni gani?
Wewe unaishi tu kama politician. Na by the way, angalia, compare hawa say lifestyle yao ama hizo protection. Hata bishop ya church kubwa unaweza ushaona bishop na bodyguard. So wewe sasa umefungua church yako, uko na convoy, uko na bodyguards.
Wewe wakuangi. I know.
Why do you need this kind of protection?
By the way, nachiki kuna wale wako na church big.
Una feel too unsafe because yeah, so
Na wapata hata ana hizo stuff zote. Mbona ni security najificha kwa nini?
huu ni businessman cause ana feel tu anytime anaweza kuwa attacked hapo or whatever the offerings ameokota that particular day. So,
By the way, na huyu ingiza, kuna hii church inakuanga tao, wanasemanga sijui in a week wanaingiza sijui do ngapi. Hebu nitacheki kwanza walikuwa wamepost ati vile wame make this year.
Alafu ameweka ma fellowship kila day.
Yeah.
Unajua the moment umestep kwa church, hata kama ni Monday evening fellowship, lazima of course mtatoboka.
Lazima mnatoboka.
So umse ako kwa payroll every day, every day like anaokota.
Toboka hapo lazima. Manze inakuwa ni biz na mlipi tax.
Yeah man. Ni noma.
Na hapa pia kusafisha pesa ni haraka juu hii ni ya kanisa. Akibaendai ni ya kanisa. Kuna tax.
But huu Pastor T alipiga hiyo story, hata alisema kuna wasee walimuapproach, walikuwa wanasafisha pesa na church yake, but yeye ikabaki anunue hiyo story.
Ah, hii church ana ni ile ya Limuru.
Limuru ya akakataa, ya alikataa, alikataa.
Ah, akabaki yazie ibezi. Bedhe, hebu niambie mtu akaku approach. We safisha tu. Ile ambayo tunasafisha kila wiki tunakupiga karobe kako. Mita kila wiki robe.
Safi clean.
Sio ukipiga mara nne hata unaanza kuambia to double the amount. Eh?
But unaona kama church yako ni umefungwa for you want to win the souls back to the Christ, then hauta engage kwa biz kama hizo.
Hawezi kuwa na hizi stuff. Eh.
Yeah.
Vile si hata kuna ule sijui ni bishop aliko niko nimekacheki TikTok akisema mbinguni hakuna nyama, hakuna maziwa, hakuna asali. Sasa alisema hakuna nani ana harvest, aliuliza nani ana harvest maziwa, nani analisha hizi ng'ombe.
Hiyo swali wanasemanga hakuna? Walai. Yeah.
So akasema kila kitu fiti kwa hapa kwa dunia, we jibambe hapa. So nikafikiria no wonder, ni hii kitu amevaa hizi manguo zao.
Huyu ni pastor.
Nikafikiria ah, no wonder mnaishingi hivi. Yeye anajua kila kitu fiti iko hapa, mi nadishi hapa, nijibambe hapa. Tukienda huko juu, ah, huko kuna shit.
So, okay, that's what the pastor is saying, right? What does the Bible say? Bible ina promise hizi vitu zote ziko huko. So unaona yeye ana contradict. Ndio nakwambia kuna mse alipick whatever he said kama ah, by the way ni serious, eh? So wacha niserereke.
Eh.
But huu msee Ana mislead wase from the truth. Because Bible idanganyi, doesn't lie. Whatever is written there. Na it's always relevant because ukiangalia iliandikwa lini
Yeah, ni kitambo sana.
na ukirelate human experience na biblical experience, whatever happened then and whatever is happening right now.
Na saa hizi still kuna vile
Yeah. So it's no maana kwamba the best thing jisomee. Yeah, sometimes iko na deeper meaning, but interpret.
interpret it on your own
Mi nikiona hapo inasema sijui ni wapi inasema kuna asali na maziwa, but wewe ukisoma Biblia yote utaona hiyo scripture, enda usome.
ndio scripture.
Nita interpret, yeah, naweza interpret maybe hizi asali na maziwa it's ni kumean there are better things there, not literally like kuna maziwa na, but ina mean there are better things there, unaona.
And I mean some Asali.
But tu msana nakwambia vitu zote fiti ziko hapa, we jibambe, live your life.
Wewe jibambe, we kula we.
So it's the high time, I think, ishi vile unaelewa na hizi vitu.
Mtu unajisomea unajiinterpretia.
Mi kama naelewa hivi ni kuja kusikiza pastor ananiambia, we ni kunituma huko sasa, we enda upige sherehe, enda ufanye hivi, enda ufanye hivi.
Wherever you believe in. Ah, actually yeye alikuwa anasema kila kitu tukule huko. Huko juu hakuna shit. Juu sasa pia lakini pia saa zingine contradict. Mbinguni ni moja, lakini kuna wenye wanaambiwa kuna virgins, sisi tunaambiwa hapo asali na maziwa.
Sana.
Na kwa tempt naye asali tu.
Virgins tena. Virgins wametoka wapi?
Yes, sinakuanga si hii side ingine. Yes, yeye inakuwa ni hivyo ukishia utapata sijui virgins wangapi na nini.
Kwa hivyo tuache pupa huku.
Sasa hii ingine nayo wanasema tupate asali na maziwa. So unaona hizi heavens. Hey. Lakini anyway, believe in whatever you believe in.
Yeah.
Hiyo ni yako anyway. Yeah. So nini ingine imekuwa ikifanyika? Hmm?
Yeah, mambo imehappen.
Alafu airport wanajenga. By the way inaitwa aje?
Nicheck.
Hii ya 1.4 billion eh?
Narok kama ni wapi?
Yeah, I think ilikuwa Narok, hebu cheki.
Narok.
Yeah.
Naona inaitangwa wenye wameventure kwa construction. Inaitwa groundbreaking. Sasa wanachimba tu na majembe za kawaida.
Yeah, groundbreaking.
Unashinda sasa hii ni airport kweli?
Tulikuwa tuna expect excavation huko iko deep.
Eh, bana, excavation ni nini, but
Bado nacheki keja ya msee ni vile naweza kuwa nikijenga keja niseme
keja kadogo ndo kama ni keja kubwa lazima like they excavate, yeah, ndo waeke strong foundation, but hapa kuna hizo spades, hizo fork, jembes, so I don't know.
yeah, tuna expect ni airport mna excavate nini. Hata tuna expect waseme parking iko underground nini. Au but hata hawana PPE wako tu huko tu.
Hakuna, wamepiga tu mavest za Arsenali hapo na Man U.
Cheki sasa ground breaking.
Eh, check.
But hii ni do wataiba. Mi hata better
Project ya kusanya pesa. There are better things to do anyway.
yeah.
Si wao ndo wanajua whatever they are doing, maybe they feel they are right, but ukiangalia from our side kuna already existing airport which ambayo iko in very bad condition.
There are better things to do. Yeah, by the way, very bad.
Mbona badala hii 1.4 billion ukajengea new airport, why don't you improve whatever is existing? Naona ilete tu wa
By the way, instead ya kushinda ati si wanaita ni international airport. Instead ya kujenga ingine kwanza tu improve hizi zingine zote tuko nazo.
JKIA ni international by the fact that kuna like ina serve different many countries, but the standards I qualify iko tu vibaya.
Haiko. So hiyo ndio wanafaa kuimprove na hizi zingine ziko all around Mombasa, Eldoret, wapi, Kisumu, improve the condition.
Yeah. Improve kama kuna need, the next president, yeah, atakuja.
If there is really a need of an airport, hiyo itakuwa ni hizi zingine zote ziko sawa. Now we see yes there is really need an airport. Juu hizi zingine tumeziput in use ziko sawa, put in use na tukaona we need another one.
Yeah.
But si hii mimi nataka niache legacy. I want to build something.
No, that's I think hiyo ndo one of the major problems.
So unacheki kila gava inataka ikiingia iache legacy na project.
True.
Lakini ile yenye pia Uhuru alituachia na vile ime end up.
Exactly. So
Wachingchong ili end up ni yeye.
yeah, because at the end of the day objective ni moja, wananchi wapate better services, like kama ni infrastructure, good roads, kama ni ma hospitals zikuwe well equipped.
Hiyo expressway.
Yeah. So badala ya kuanza a new project while kuna existing projects zenye zina need improvement, it would be better if, let's say, Uhuru regime yake walijenga Osi, right?
Yeah.
And For some reason before amalize miaka yake hiyo si haijaisha ama haijakuwa equipped, unaona? Before uende uanze kujenga a different or to launch another mega project, maliza hii kwanza, equip the hospital, unacheki?
Something else. Maliza hii kwanza.
Ikuwe kama ni equipments, screening, kama ni cancer patients wanaweza enda hapo, unaona? Kama ni story na medicine iko available, unacheki?
Hizo ziko available hapo.
Yeah, because you are not competing, you just there to serve the people.
Just deliver the service to the people.
Yeah, exactly. So
But then ndo nimecheki parliament wase walikuwa na argue kuhusu public servants wakuwa wanaenda hosi za public.
Yeah, if that's the case, then they'll make sure ziko well equipped, but do you think they can?
Ziko sawa eh. Yeah, mi naweza baya wengine sasa ndio wako na ishi juu I think hapo hivyo wanakulia juu wanapewa manini bigi za hosi zingine.
Definitely, yeah.
So ni is your whole family is covered, lakini mnaenda public hospital. Si sisi mmetupea SHIF na SHA.
Yeah. Yeah.
Nyinyi tumieni the same thing. Cover yenyu hata iko juu ni sawa, tumieni the same thing and then public hospitals. That means mi nikiwa governor, my job ni kumake sure hosi ziko fiti, nita make sure ziko sawa.
Yeah, exactly.
Juu nikiwa hapa mtaa, familia yangu pia inaenda hiyo hosi.
Inaenda hapo. Pia mimi in case nitaenda hapo.
Pia mi in case nitaishia hapo.
Yeah.
So na hiyo itamaliza. Yes, tuseme kama Kang'ata, si ni wa Murang'a.
Yeah.
Ana do job fit, unaona? But sasa to make sure that hizi kama ile mobile cancer dialysis yake, it's all over the country. Sasa inakuwa ni national government. Si mtu tu wa Murang'a anaenjoy na yes, apiga job fiti, lakini sasa kwa kila mtu kwa nchi anapata the same service.
Yeah. Yeah.
Unaona, either zikuwe ni mobile, either zikuwe ni nini. So hiyo itakuwa tuna deliver service to the people.
Yeah.
Lakini sasa hii yenye nyinyi mnaenda hosi tofauti, sisi hosi tofauti, haimakingi nini?
But they talking of hii story ya health, I think health was one of the things that was devolved to the county government, right?
I think.
Yeah, so unapata kuna some governors wako sawa, wako focused. Unacheki kama ni area fulani, governor hiyo area kama vile umesema Murang'a, right? Amejaribu. So the residents wa Murang'a, they are covered ikicome to ni mambo ya, but utapata place ingine governor ameneglect.
Yeah, hosi wako sawa. Yeah.
So I think it should have ikuwe ni national government ina, because they did that ikuwe close monitoring, but imeend up wengine jo, yeah.
Place ingine governor anajenga ma apartment. But imeend up iko messed up. Imeend up iko messed up. Juu gavana wengine wanajenga ma apartment baada ya kutujengea hosi na nini manze, drainage hakuna
Yeah, badala ya kushughulikia bana, yeah. Sucks.
manze jo.
Yeah.
So yeah. I think itakuwa better. Pia watumia public facilities. Hiyo ita make sure we improve.
Yeah, definitely.
Kama Susan Kihika sasa tinaenda kupata watu state.
Bana.
Hebu niambie, nawe ni governor. Sasa huyo atatengeza hosi aje?
Hawezi.
Alafu alikuja alikuwa anachochoa mother. Ati yeye mnajua ati imagine alikuwa anasema hizi pata hosi iko Nakuru mtoi juu yeye ndiye anasimamia hizo hosi.
Okay.
Tisi poa wao kumuona akideliver, unaona? That's why akaenda out.
Yeah, that your session you just like
Sasa juu wewe ni doki nitasema usinitibu mr.
eh,
Zini yo you do your shit.
kwani huko hawakumuona ama hawamjui?
Huko hakumuona ama hamjui.
They've seen it all. Wacha hizo ni fake tu reasons.
Si ni unafaa kudeliver service, deliver service.
Yeah, exactly.
Unaona? Na iku hakuna kuenda nje, hakuna do tunalipa ya private hospitals. Kila msee ni huko anatibiwa. Ni hivyo.
Yeah.
Unacheki? Hebu imagine sasa kama hizi kanti ziko around wewe kuja mtaa hosi. Zikiwa hivi vile ziko.
Yeah.
Sasa wakasema tuzitengeneze. Tuzi-equip vizuri. Nadhani inaweza kuwa fiti aje. Inaweza kuwa iko poa.
Nakuwa
Jua pia una attract watu. Mtu yote anafikiria acha niende India. Naambia pana, instead ya kwenda India, enda Kenya.
Yeah. But they pia in that way ina make the government ita make do yenye itasaidia ase juu una imagine wase wangapi waenda treatment India.
India, hebu imagine.
So ingekuwa huku like in our country iko better, wase wanatoka sasa huko wanakuja.
Wanakam.
So sio ni do inakam.
Huyo msee akikama atataka transport, atataka hoteli na hosi sasa.
Yeah. Na zote analipa, unaona.
Na zote analipa. Hiyo ni do inaingia fiti sana.
Yeah. So wasee tu wanaleta pesa.
Yeah.
So in return unapata si wenyewe ndo unapata wasee wanaend up kupeleka pesa country zingine.
Si wenyewe ndio. Yeah. So hizi stories za kuenda India wapi zinafaa jua wanazimaliza.
Yeah.
Ni acha tacheki vile wataamua.
But iko in parliament wana debate debate. Yeah. Na by the way, TZ unacheki waliamua ati foreigners kuna biz hawezi fanya kwao. Lakini vile watu wamechukulia ni kama sisi ndio target.
Foreigners ni sisi Kenyans.
Foreigners ni sisi.
Yeah.
So watu hatupendi.
Huyu mother ako na mbaya na sisi.
Mama
After ase msalimie salimie akufeel fiti.
mama kuna vile tu mama hatupendi hata kidogo.
Yeah, kabisa.
But I think hakuna kitu yote ashaikuja ati tu coordinate vizuri na Kenya.
Before it was right. Before hizo noma zote kwa iko fiti, but sahii
Before hata Magufuli akiwa kulikuwa uko fiti sana. But of late Magufuli kitu alifanya alichomanga tu kuku fulani kwa nini kwa border some time back. Lakini mama round hii
But hii beef naona ina affect huko top level ama ina affect kama like industry, kama music industry, cause after hiyo beef yote pia nimeona wasanii wa Kenya wakikuja Kenya, I mean wa TZ wakikam Kenya.
What is it? Si nani alikuwa anasema, niliona alipost ni jana ama ni leo, Rayvanny ati alikuwa harassed na makarao wakamtolea maguns ati wanadai kuchotewa ati Kenya.
Kuna mse nani Rayvanny wapi?
Nikashangaa mbona wana nini?
TID anaitwa TID ndo kunaingia sasa.
Na unapata
Nimemcheki jana alikuwa NRG na Kamene Goro hapo interview yao.
jana unacheki si hata tunanga story na wao considering
So hizi vita tu ni za huko juu, but eventually zitakuja ku affect the common people, especially wenye watu wa biz wa biashara.
na ukicheki huku Kenya kuna msee anasema ati wale wa TZ wako basi waishie ni nini, msifanye hizi busy.
Yeah.
Ni wewe ukipata chance wewe ingia. Wewe ingia.
Ingia, piga biashara yako safi, ukikafunga rudi kwenu.
Wewe ukikafunga ni kama Cherargei alikuwa anasema president pia interfere, make same kind of same demands za kuicounter, but yeah kudo shit. I think ndio Sevo alikamta wakasign some treaties, akasema tuna improve trade hii side ingine chana mama.
No. Yeah, nilimcheki. Yeah.
Ndio pia saa zingine ikosa response inakuwa ni itaenda kama imetulia, achana na hiyo story.
So, yeah, sometimes keeping quiet tu ni response to enough. Utakuja kurealize, yeah, you can't be independent.
Yeah, unaachia. Yeah, unaachia wale watu mtaweza kusurvive huko TZ mkifanya biz, ni survive wenye mko Kenya ni fanyeni.
Yeah.
Tukianza hizi mavita jo hakuna.
Na inarudishanga countries ama region nyuma sana. Yeah. Check countries zimekuwa in fight for long.
Kama
Kama Sudan wako na resources, but because of the fight tunakafungia hapo leo mwanangu.
hey, sikia pia zile amount of gold.
Yeah.
Yeah.
So shukran sana.
Peace inside hapa. Subscribe, like, comment.
Yeah.
Yeah. Tutakuwa tuna drop daily. Peace out.